E bwana, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa Jikubali TV? Kwa mara nyingine tena leo tumerudi Kitonga jijini Dar es Salaam kuja kupiga stori mbili tatu na shabiki wa Dar es Salaam Young African kwa ajili ya kujiandaa kuelekea Arusha kwenye mchezo wao wa fainali ambao utaenda kuwakutanisha na Coastal Union. Twende tukasikie wana yepi ya kusema na wamejiandaa vipi kuhusiana na mechi ya fainali ambayo itaenda kuchezwa jijini Arusha. Nipo na mwenyekiti wa tawi la hapa Kitonga. Tawi gani linaitwa mwenyekiti?
Muniri Asmani.
Moja kwa moja tukaanza mahojiano naye na ukamsikie anaitwa nani. Bwana mwenyekiti, mambo vipi?
Mambo poa mwenyekiti.
Kwema kabisa ndugu yangu.
Kwema kabisa.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Muniri Asmani Ndembo.
Munira Asmani Ndembo. Leo ni tarehe 30, naona mnaamsha amsha kujiandaa kwa ajili ya mechi ya fainali ambayo itaenda kuchezwa Arusha. Nini maoni yenu? Kwanza kipi kilichowafanya muondoke mapema sana? Maana mechi ya Jumamosi mnajiandaa leo.
Tumefanya tuondoke mapema kutokana na mazingira ya safari yetu, na kitu kingine uwanja wa Arusha utakuwa na watu wengi sana watakao kufuatia mechi ya Yanga. Kwa hiyo sisi tunaondoka mapema ili tuweze kuwahi kupata gesi, kuwahi kukaa kwenye hoteli nzuri na kufikia sehemu nzuri na kuweza kukata tiketi na kupata kupumzika, kuweza kuwahi kuingia kwenye mechi.
Mechi ya fainali ambayo inaenda kupigwa Arusha inaonekana ni mchezo mgumu kidogo, japo mmeenda kuwapiga kwenye mechi yao ya mwisho ya ligi kuu, na uhakika kupata matokeo kweli kwenye mechi ya leo ya hiyo Jumamosi?
Na mheshimiwa, matokeo pata ni jambo la kawaida kwa Yanga.
Ndio.
Tunashinda bila tabu, ni 2-2.
Unajiamini nini mpaka unasema hivyo? Nini kinachokuaminisha? Nini kinachokuaminisha mwenyekiti?
Najiamini kwa sababu na wachezaji professional players.
Professional players. Kwa unasema ushindi kwako wewe lazima.
Mimi ushindi lazima.
Unawaambia nini wakazi wa Kitonga? Wakazi wa Kitonga unawaambia nini? Una lipi cha kusema kwa wakazi wa Kitonga kabla ya kuondoka?
Nawaambia kazi ya Kitonga naondoka kwenda Arusha kurudi na pointi, kurudi na kombe la FA, na wao wakae kwenye TV, wakae waangalie mpira, waangalie burudani.
Basi bila kupoteza, kuna mwenye tupo na katibu wa tawi. Katibu wa tawi Bwana Ligoi, huyu ndo Bwana Ligoi, shabiki wa Yanga kindakindaki, shabiki lialia.
Ndio.
Bwana, mambo vipi?
Mambo safi ndugu yangu, mambo safi.
Wema kabisa. Naona mshamsha kama zote.
Kwema kabisa. Kama kawa yani.
Nini siri ya mafanikio ya furaha hivi?
Siri ya mafanikio ndugu yangu kuwa na kikosi kizuri, viongozi wazuri, tumepambana vya kutosha, Mwenyezi Mungu ametusaidia, hakuna tulichobakisha bado.
Unaonekana una furaha kubwa sana, furaha mno katika mchezo wa fainali. Lakini mchezo wa fainali mbona unaonekana kama mgumu hivi?
Yaani huo mchezo hauna ugumu wowote. Huyo jamaa tumempiga kwake, tumempiga kwetu, tunakwenda kumaliza. Oh, yeah.
Una uhakika lakini?
Yaani uhakika mtupu ndugu yangu, nisipomfunga yule mimi nitobolewe macho.
Una uhakika huo imani unaipata wapi?
Uhakika huo nao, kwa sababu timu yangu ni mzuri, kikosi kizuri, sina wasiwasi.
Hiyo imani inatokea wapi sasa? Nataka kujua imani inakotokea.
Imani inatokea kwa sababu leo sisi tunakwenda kule, tunakwenda kumaliza kila kitu. Kesho kutwa sisi tunahitimisha tu. Shughuli yote tunaenda kuimaliza sisi tunavyotangulia kule leo hii.
Wai kutangulia leo tarehe 30 ni pressure ya mchezo kwenda kujiandaa na kuangalia wapinzani wenu au ni kipi kinachowapeleka hivi?
Yaani kwa kifupi wale wapinzani sisi tumeshawaangalia na tumeshawamaliza. Ndugu mwandishi, Coast hana chake.
Tunaelekea kwenye mchezo wa fainali kama wote tunavyotambua. Mchezo wa fainali utachezwa tarehe 2 mnamo Jumamosi ambao utakutanisha wewe na Coastal Union. Mwananchi wewe umejipanga vipi kama mwana Yanga na shabiki wa Yanga kindakindaki, na unalipi la kuambia wananchi?
Mimi wananchi wenzangu nawaambia kwamba leo tarehe 30, mechi tarehe 2 sisi tunaondoka. Ina maana tumejipanga na tunaendelea kujipanga kwa ajili ya kwenda kumaliza shughuli. Japokuwa shughuli imekwisha, kwenda kuhitimisha, maana kuna kumaliza na kuhitimisha. Imekwisha, sasa tunakwenda kuhitimisha. Tumejipanga vizuri, wananchi wenzetu watuelewe, wana Yanga waelewe kwamba mwaka huu hatubakishi kitu.
Mmemaliza mechi za ligi kuu na kuchukua ubingwa bila kupoteza katika mashindano haya ya ligi kuu NBC Premier League bila kupoteza. Nini siri ya mafanikio?
Siri ya mafanikio ndugu mwandishi, kwamba Yanga imejipanga vizuri, tulikuwa na mshikamano mzuri kuanzia ndani, nje, watu wote wanaoshiriki ndani ya Yanga tulikuwa tuna mshikamano, na ndio siri ya mafanikio ya timu yetu, kwa sababu mshikamano ulikuwa mkubwa kuanzia mashabiki, viongozi mpaka wachezaji. Tulikuwa na mshikamano mkubwa sana ambao umetuwezesha sisi kuchukua ubingwa ngao ya jamii, ligi kuu, na tunakwenda kumalizia FA.
Nini sasa maendelezo yenu katika kwa msimu ujao? Maana imeonekana kwamba kuchukua ubingwa lakini hamjatoa mfungaji bora Fiston Mayele kutetema kote, lakini hakutetema kwenye kiatu cha dhahabu. Nini tatizo?
Mimi niseme kwamba kinachogombewa ni ubingwa wa ligi kuu.
Tumechukua ubingwa wa ligi kuu. Masuala ya kiatu, masuala ya nini haya tunaachana nayo. Tuseme ligi kuu kwa sababu anayeongoza kwenye timu yetu sisi Festo Mayele inatosha. Yeye ndo top scorer wa kwetu, inatosha. Kikubwa tumechukua ubingwa bila kufungwa. Ndio historia. Historia sio kutoa mfungaji bora. Historia kumaliza ligi bila kufungwa, na ndo tumemaliza ligi bila kufungwa.
Pembezoni yangu ya kushoto kuna mwanamama, nahisi ni mwananchi huyu. Mama na mama, mambo vipi?
Ya, mimi mwananchi.
Kwema kabisa.
Kwema.
Leta habari.
Ah, poa kabisa.
Naona unamshamsha kama zote kuelekea fainali.
Kama kawaida tushamaliza mchezo.
Nini maoni yako katika mchezo huu?
Yaani katika maoni yangu mchezo, yani maana mechi tushamaliza, tunaenda kuchukua kitu ambacho kilichokuwepo kurudi nacho huko kama
Unajiamini nini sasa mpaka unaongea maneno hayo?
Naongea maneno yako sababu najiamini kutokana na mimi mwenyewe pamoja na timu yangu. I love Yanga.
Hawa ni wananchi ambao wanaenda kucheza mechi yao ya fainali huko nchini Arusha. Basi kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Mimi ni mtangazaji wako pendwa Officer Tinginya, nyuma ya kamera ni Fati Mwelu. Hawa ni wananchi wanaendelea kuondoka kuelekea Arusha katika mchezo wao wa fainali ambao utawakutanisha hao na Coastal Union. Gari ndo linaanza kuondoka, wananchi wanasepa na amsha amsha kama zote, furaha shangwe zikiendelea kwa upande wao, wanajiamini kwamba wana uwezo wa kuchukua kombe la FA bila makandokando, kwa sababu wana uhakika na Coastal Union kumpiga bila makandokando yoyote, maana wamempiga katika mechi zake zote za ligi kuu ndani na nje ya uwanja wao wa Taifa. Hao ni wananchi wakijiandaa kuelekea jijini Arusha kwenye mchezo wao wa fainali dhidi ya Coastal Union. Nahisi kuna wengine mnaweza nikawapata mundani katika mchezo huu wa fainali. Kama kawaida wanaondoka wananchi, wapo kama wote humu ndani, wapo kama wote wananchi, wapo kama wote kama mnavyowaona wananchi wameshamili, wengine waliovaa jezi, wasiovaa jezi wapo humu, lakini wao pia ni wananchi. Ngoja tupige stori kidogo na bla zangu. Bwana, mambo vipi?
Bwana, mambo poa ndugu yangu.
Kwema kabisa ndugu yangu.
Kwema kabisa kiongozi.
Naona leo ni amsha amsha kama yote kuelekea mchezo wa fainali dhidi ya Coastal Union huko Arusha. Leo ni tarehe 30, lakini mnaonekana mmeondoka mapema sana. Nini siri ya mafanikio?
Siri ya mafanikio tunakwenda mapema kwa sababu kule tunakwenda kuchukua ushindi.
Siri kwenda kuchukua ushindi, lakini mchezo wa fainali unakuwaga ni mchezo mgumu sana. Nyie mmejipanga vipi?
Sisi tumejipanga vizuri. Ni mchezo wa fainali, ni kweli unakuwaga mgumu, sio kirahisi rahisi. Lakini kwa sisi Yanga Da Africans tumejipanga vizuri na tunajiamini kwa kikosi chetu tulichokuwa nacho kwamba tunashinda bila utata wowote.
Inasemekana kuna usajili wa mchezaji mtukutu Bernard Morrison kurejea katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Usemekaji, kuna ukweli wowote kuhusu hilo?
Ya, ukweli upo na uhakika kabisa tunao Bernard Morrison kwamba amerudi Da Young African, sababu Da Young African ni nyumbani kwake. Kule alikwenda tu kama kizarura tu, kwa hiyo amerudi nyumbani kwake.
Na mnampokea kwa mikono yote miwili.
Tunampokea kwa mikono yote miwili.
Lakini inaonekana hajamaliza mkataba na timu yake ambayo ipo sasa ambayo ni Simba Sports Club. Hamuoni tatizo lolote hapo?
Hayo ni maneno tu yanasemekana tu, lakini kwamba Bernard Morrison amemaliza mkataba wake kule na ndio maana ameweza kurudi tena nyumbani.
Ameweza tena kurudi nyumbani. Kuna tangazo lingine kwamba leo kuna taarifa ambayo imetoka, kuna mtu kama anaitwa Nuhu Adam ametweet kwenye ukurasa wake wa Twitter kusema mchezaji Fiston Kalala Mayele amesaini mkataba wa miaka 3 na Kaizer Chiefs. Una uhakika wote kuhusu hilo?
Uhakika kwa kweli kiongozi sina. Uhakika kweli sina. Uhakika sina, lakini hizo taarifa mimi mwenyewe nimezisikia. Tumezisikia tu juu kwa juu, hazijakuwa official.
Lakini ule ukurasa ule mtu ni wakala mkubwa tu hapa Afrika, lakini uhakika wako kwamba alichokiongea kama watu wanakiamini vile, na Senzo naye ameingilia katika ukurasa na kusema hakuna uhakika wote kwenye swala hilo. Huoni kama kuna mambo fulani yanatokea?
Hapo ndo kama nilivyokuambia awali, kama una kumbukumbu kiongozi.
Kwamba pembeni yangu ya kushoto basi mimi niseme nakushukuru. Huku nyuma kuna mdada wangu naye ni mwananchi. Dada, mambo mzima? Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Umi.
Sauti kidogo.
Umi.
Unaitwa Umi.
Ndio.
Wewe ni mwananchi?
Ndio.
Mbona hujavaa jezi sasa wakati leo ndio siku yenu kubwa kuelekea? Jezi unaenda kuivalia wapi sasa?
Huko Arusha.
Kuivalia huko huko Arusha. Unausemaje mchezo wenu wa fainali dhidi ya Coastal?
Mimi nisemeje sasa? Mimi sina cha kusema.
Una uhakika wa ushindi?
Ndio.
Ushindi uhakika unao, mbona unakaa unaogopa ogopa dadangu?
Ndio.
Ushindi upo. Una imani 100% kwamba ushindi unaenda kuchukuliwa?
Ndio.
Ah, basi poa, tuseme shukrani na hongereni kwa safari hii na mfike salama na mchezo wenu wa fainali huko Arusha.
Okay.